Tuko sawa? Sasa Musa ameanza kufanya kazi, ana miaka zaidi ya 80 na kitu.
Amen. Amen.
Alafu miaka 40 wako jangwani. Tuko sawa?
Amen.
Miaka 40 wako jangwani. Wanazunguka. Musa anajua, Musa anaongea na Mungu kwa sababu Musa anajua Misri na Kanaani karibu. Musa anajua kuna shoti, anajua, lakini kwa namna alivyokuwa na mandate kiroho, alikuwa na control akili zao zote, wanamsikilia vizuri, wanazunguka, wanamfuata, wanazunguka, wanazunguka, hata watambua kwa sehemu gani.
Oh yes. Amen. Amen. Hey. Oh yes.
Siku alipoambiwa imetosha, ndio macho akafunguka.
Oh yes, Dad.
Ah, mbona Kanaani pale? Wakaambiwa sasa Musa wameshaona pale, wewe huvuki, wewe uendi kule. Kwa nini? Kwa sababu na mashaka. Mungu alikuwa target. Mnajua kuna makabila hapa Tanzania. So ni karibu yote. Kuna mtu alikuwa zamani alikuwa na kanema fulani, aisa ka nguvu ya giza, aisa ka Mungu. Akifa wakimzika, kaburi itabuliwa.
Kabisa.
Kabisa.
Kweli baba.
Si kama naeleweka.
Amen.
Kwa ile cover iliyokuwa juu ya Musa ilikuwa inawafanya wengine wote wasione mbele, wanamuona Musa peke yake.
Oh yes. Amen.
Sio kama naeleweka.
Amina baba.
Ninaomba kitu kimoja tu juu maisha yako.
Oh yes, Dad. Oh yes, Papa.
Mungu akusababishe wengine wasione thamani yao mpaka ufanikiwe kwanza wewe.
Oh yes. Amen.
Hey, sieleweki mpaka ufanikiwe. Yaani mtu atafunga na kuomba, atakuombea upate kazi, atakuombea uolewe, atakuombea uzae, atakuombea uinuliwe. Mungu akule mtu mmoja atakayesema kwa niaba yako.
I receive, Daddy.
Ai jamani.
I receive, I receive, Papa. Amen.
Yaani Mungu alikuwa atuliwe wakati wa Musa.
Amen.
Hana utulivu. Ndio maana alikuwa anaandaa vyakula mbinguni. Mbinguni kuna vyakula, tutakula tukienda, tutakula mpendo, tusidanganyike, mbinguni tutakula.
Amina Papa. Tutakula baba.
Wewe tu kama tumbo lako ni bovu au utakula.
Kabisa. Na kwangu ni zima baba.
Na mbinguni wewe ndio kuna kula kabisa.
Amina Papa.
Kuna kula.
Amen.
Nakuuliza, ukienda Grand Melia, si kuna vyumba vya kulala, si ndio? Na kuna ule ukumbi la kufanya sherehe.
Mm. Yes, Daddy.
Yesu hakusema nimekwenda kuandalia hekalu. Amesemaje? Nimekwenda kuandalia nini?
Makao, makao ni chumba self kila mmoja.
Makao ni wapi? Na kitu langu mimi kule mbinguni.
Amina Papa.
Tena zuri.
Amen.
Come on, Pastor.
Haleluya.
Nataji.
Nilishakwisha kuambia najisikia raha fahari mke wa Yesu.
Oh yes Papa. Amina Papa.
Tupo sawa?
Amen.
Nilishaambia, wewe nikwambia unapofanikiwa kufaulu kuacha pombe, kwa sababu Yesu hapendi pombe, hapendi mwanamke anakunywa pombe.
Amina baba.
Unafanikiwa kuacha uzinzi, Yesu hapendi uzinzi.
Amen.
Hataki mwingine awe zaidi yake.
Mm.
Tupo sawa?
Ana wivu.
Nilishakwambia hii tabia tumepewa kuishi maisha matakatifu ni principle tu za kutufanya tuanze kuwa na sifa za mbinguni tuko duniani.
Amen. Amina Papa.
Za kufanya tu na sifa za kuwa mbinguni, tuko wapi? Duniani.
Amen.
Hivyo unanielewa?
Amina baba.
Unaelewa vizuri mtu wa Mungu?
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amina baba.
Unasikia sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbinguni kuna vyakula. Unasikia vipi? Unasikia ulienda harusi gani sio chakula?
Mashamba.
Hata wakati wa COVID, tuvukisha ndoa mbili wakati wa COVID hapa na mbili shilingi moja. Ilikuwa ni moja moja. Wakati wa COVID tukaambia nendeni mkaishi zenu. Tunashangaa wapiga picha huko wanakula hotelini. Sijui kama unanielewa.
Amina baba.
Hakuna ndoa isiyo na vyakula mpendwa.
Kabisa.
Nani kudanganya? Harusi gani bila vyakula? Hata ile ya ndugu zetu kuna chai.
Ipo.
Listen, kuna ndoa nyingi za mkeka. Yaani mali shilingi 200.
Uji upo.
Mpaka mkopo.
Lakini China.
Chai lazima na malazi yapo. At least ndio imefungwa. Ay.
Amina Papa.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina baba.
Yaani unajua kuna usitoke. Unajua neema aliyopewa Musa ilikuwa inamfanya Mungu asitulie.
Oh yes. Amina Papa.
Ndio maana akasema wewe tembea nitakupigania.
Amen.
Niko wewe na wewe. Na Musa hata ile ambayo amesema kwenye sura ya 33 mstari wa 17 anasema hata haya uliyosema sio yaomba.
Oh yes. Oh yes.
Hata haya uliyosema tu Musa nitatendea kazi.
Oh yes.
Ile neema tu ambayo inamfanya Mungu Anatuma upinde pako unaweka ukuta.
Amina Baba.
Anakusogea.
Amen.
Sijui kama inaeleweka.
Amina.
Kuna vijini vya kufuatafuata, unagusa katika hakuna kufuata kwao.
Yes Baba. Power Papa. Amina Papa.
Toka nyuma ulipotoka.
Amen.
Ninaomba neema ya Musa Bwana.
I receive that.
Angalia, angalia, yaani Musa jamani.
I receive that.
Musa Bwana. Musa alishajabu. Ametuma Balaamu. Ametuma Balaamu kumloga nini? Israeli.
Israeli.
Mpaka Musa mzuri sana.
Amina Baba.
Musa mzuri sana.
Amina.
Musa hata hana habari anayologa. Sio kama ananielewa.
Hata hakuwa hana habari.
Yaani Musa hana hata habari analoga ni kina nani wala asisumbui nao.
Amina Baba. Amen.
Musa anamfuata Balaki.
Oh yes.
Balaamu. Na Balaamu. Nataka kuloga. Nitakufikiria mbali.
Power.
Mungu anaongea niaba yako. Sijui kama naeleweka.
I receive that. Amina Baba.
Hii neema ni ya ajabu, sijui kama unanielewa wewe Mtanzania, unanielewa kweli?
Amen.
Yaani Mungu anaongea kwa niaba ya Musa. Musa akemei pepo.
Oh yes.
Musa anakula maisha.
Oh yes.
Musa anatembea. Musa anaongoza watu. Habari wa majini anatendayo. Mungu ataona mwenyewe, atafikiria mbali. Ataona mwenyewe, atafikiria mbali. Huo umaskini ulionao, neema ya Musa ikiwa juu yako, utakimbia wenyewe. Magonjwa ulionayo, neema ya Musa yatakimbia yenyewe. Musa ulionao, neema ya Musa itakimbia wenyewe. Hiyo hali ya kudharauliwa, hali ya kuachwa, hali ya utasa, hali ya maskini, neema ya Musa juu yako itakuachia by fire, by force.
Amen, Papa. Woo!
Yaani Musa Bwana, Musa ni noma.
Woo, woo.
Ndio nakwambia ukimfuatilia Musa kuna saa utaenjoy.
Amina Baba.
Kuna saa utaenjoy. Tuko sawa? Hata ndugu zetu wanamsifia sana Musa.
Amen.
Watu wakati mdogo wanamsifia sana Musa.
Musa.
Mnisikia? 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 Na watibaji kikanga tu. Musa ni nabii, Musa sio nabii. Hajawahi kuwa nabii. Hata Haruni aliitwa nabii, hakuwa nabii. Alikuwa kwa sababu ya ule muda atumike tu. Lakini ukifuatilia Biblia kwa mara ya kwanza wanatamka ni Samuel alikuwa nabii wa kwanza.
Amina Papa.
Nipige makofi, acha kwa gusa mimi basi.
Power. Woo!
Acha kuwa na wewe nipige makofi.
Nabii wa kwanza katika Israeli.
Nabii wa kwanza.
Wa kwanza Biblia inasema alikuwa nabii Samueli.
Power wa kwanza.
Mbingu inalikilia ni nabii
Ndio.
Amina.
Samueli.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen.
Tutoke huko tena kwa Musa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Musa. Tuko sawa?
Amina Papa.
Yaani Musa waliokuwa wanaongozwa na Musa alikuwa na raha, hawana muda wa kusukuma sufuria.
Amen.
Inashuka kutoka mbinguni, ni kugonga tu vyakula, sieleweke vizuri.
Amen. Amen, Papa. Amina Baba.
Yaani mbinguni unapika vyakula wao, unaleta maji wa kwao, watu mtakunywa.
Yes. Yes, Papa.
Ndio maana mfuatie vizuri sana. Mungu aliamua kushikwa na hasira, maana walikuwa wakipea maji wakinywa, watu waliokuwa wana mawenge kutoka Misri wanakufa. Acha kununa. Sio nakasema mimi sisema unakufa wewe, mimi nasema unaishi miaka 120.
Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa. Ndio maana baadaye Mungu aliamua kuwapunguza vile vyakula mbinguni. Hivi vyakula wakila watu ambao hawana hawajatoka Misri wanakuwa powerful. Akili ongezeka, ufahamu mkubwa. Waliotoka Misri matango atakumbuka makamabanga kichwa yenu. Fikiria mbali. Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Upako wa Musa, hii neema ya Musa ilikuwa inakonvince mbingu ipeleke kwa ajili yako.
Amen, Papa. Amina, Papa.
Ni mtu pekee aliyepinga kupigania kunyamaza kimya.
Amen, Papa.
Mfuatilie Joshua.
Alipigana mwenyewe.
Mpaka nasema baba vita ni tamu. Samishajua.
Power.
Hakuna mahali Joshua alikaa kabweteka. Ni mtu wa vita. Mpaka mataifa yakaogopa. Wakasema sasa twende tujiunge naye. Mnasikia?
Amen.
Mnasikia?
Amina.
Mnasikia?
Amen.
Upako wa Musa hata kama ni mke wako, mume wako amejiandaa kukupiga, akiwa mkono hivi, anakutana na upako wa Musa.
Yes, Papa. Power. Amen, Papa. Amen, Dad. I receive, Daddy.
I don't know kama unanielewa.
Amen, Papa. Amina, Papa.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yaani kila mkono juu, anataka kukupiga.
Oh, yes.
Alafu Elisha wao.
Amina, Papa.
Ay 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 somebody.
I receive, Daddy. Woo.
Upako wa Musa hakuna kupigwa.
Amina, Baba.
Na kama uko hapo unapigwa nyumbani na mume wako, I pray mkono sasa utulie.
Oh, yes, Daddy. I receive that.
Upako wa Musa juu yako.
I receive.
Acha kununa somebody.
Yake. Hata wana wakikosea, anamuuliza Musa, sasa nimeona watu wameniuzi mimi. Akasema hawajakuuzi wewe, wameniuzi mimi. Hao ni kwangu.
Kabisa.
Amina.
Kabisa.
Ni wangu. Tuko sawa eh?
Amen.
Tuko sawa eh?
Amen, Daddy.
Neema ya Musa hata kama mtoto aeleweke ataeleweka tu by fire by fire.
Amen, Papa. Amina, Baba.
Hata kama uchumi umepinda utanyoka tu.
Amen.
Hata kama imani imepinda itanyoka tu.
Amina, Baba.
Afya imepinda itanyoka tu.
Amen, Daddy.
Sijaeleweka, nasema hivi, kwa hii neema ya Musa, Mungu hatakaa kimya, hata vumilia, hatakaa tulie, hatakaa tulie.
Oh, yes.
Alimwambia Musa, nimesikia kilio cha Israeli. Mungu amesikia kilio cha ndoa yako, kilio cha biashara yako, kilio cha kazi yako, kilio cha elimu yako, kilio cha afya yako. Ameshuka kwa upako wa Musa, ameshuka kwa Musa, anataka kuachia neema na upako juu yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen, Daddy. Amina, Baba. Amen. Woo.
Nataka niairishe tukapumzike nyumbani.
Come on, Pastor.
Usiahirishe Baba,
Haleluya.
Come on, Pastor.
usiahirishe Baba. Usiahirishe shabiki wa Musa.
Musa alikuwa na neema yake.
Oh, yes, Papa.
Umeza kweli Musa.
Oh,
Neema ya ajabu ya Musa. Tuko sawa?
Amina, Baba.
Mnashangaa mmepanga msururu. Wenzako wanaangalia huyu huyu. Afa mimi na masters. Mimi na cheti tu. Sijui kitakachotokea ni kwenye mstari. Sasa umekuwa cheti hapa. Hii kazi kubwa inahitaji watu wenye elimu kama sisi. Mwambie songa mbele. Ukisonga mbele utapitiliza moja kwa moja mimi nitakuja mbele.
Oh yes.
Power. Amina. Amen.
Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe sana.
Amina, Baba.
Mama ya ndani tu. Mimi na cheti changu kinanitosha. Hapa mimi yangu. Unajua nini? Unajua nini? Kwa sababu hapa leo sasa wewe ni Mungu.
Amina, Papa.
Sijui kama unaeleweka.
Amen.
Tuko sawa eh?
Amina, Baba.
Sijui kama unaeleweka. Sijui unaeleweka.
Amen.
Kuna binti mmoja alikuwa amefanya mtihani mara 4, mara 3, amefeli. Akaja hapa kanisani. Mtumishi sasa ndo nini? Nikamwambia shida nini? Una nini mbele za Bwana? Kisha akasema mimi pesa ndio kunalipa kwa ada kwa ajili ya mtihani nitatoa kanisani. Nikamwambia njoo kamata kichwa changu. Akaleta mkono akaweka hapa na kichwani kwake. Akaenda amefaulu. Juzi napiga simu, baba, si nikubebe, nikubebe nipeleke. Asifiwe sana. Haleluya.
Amen, Papa.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia?
Amen.
Nikamwambia nakwambia ukifeli baba mimi sijaitwa.
Amen.
Na nakwambia upako Musa leo. Ah, sorry.
Oh, yes, Papa.
Neema ya Musa juu yako leo.
I receive that.
Neema ya Musa juu yako leo.
Receive, Papa.
Unakuombea neema juu yako.
I receive.
Nakuombea neema juu yako.
Receive.
Ile juu yako neema. Ile juu yako neema. Ile juu yako neema. Ile juu yako neema. Nikupe mamlaka ya kumiliki vikubwa zaidi.
Amina, Papa. Amen. Woo.
Nikuulize, so umeshakuta mahali Mungu akasema, oh, Elia ana upako mkubwa sana, washa moto, nataka roho yake nigawe kwa watu wengine 700.
Hapana.
Hakuna. Roho aliyokuwa naye Musa iligawanywa kwa wazee 70.
Yes. Amen, Papa. Amina.
Na still bado kwake inafanya kazi.
Amen.
Sijui kama naeleweka. Yaani unakuwa na sikiliza, hebu nigeuze, utakuwa na fedha, unagawia nyumba 70 msaada na nyumbani vimejaa.
Oh, yes, Dad. Oh, yes, Papa.
Sieleweki somebody. Yaani utatoa msaada kwa nyumba 70 mbele na nyumbani kwako vimejaa. Kwa sababu neema ya Musa, huwa mbingu inafanya maajabu, mbingu inafanya miujiza, mbingu inastaajabisha, mbingu ina create vitu vinapia physically, havitabaki mbinguni somebody.
Amen, Papa.
Ay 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 ay.
Amina, Papa.
Amekasirika mchungaji.
Amen, Dad. Amen, Dad.
Barikiwe, nimepokea.
Woo, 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 woo.
Mchungaji amekasirika.
Power.
Sasa yaani neema inakuwa ni kipekee sana.
Amina, Baba.
Sasa mimi ndivyo inavyokuwa kwangu.
Oh, yes, Dad. Ndivyo atakavyokuwa kwangu.
Ndivyo
Sikwambie.
Ndivyo atakavyokuwa kwangu.
itakavyokuwa kwako. Ndivyo
Mwambie mimi huyu nitatoa msaada.
Mimi huyu nitatoa msaada.
Nyumba 70 kulia, 70 kushoto, 70 nyuma, 70 mbele, na bado si ndani imejaa.
Nyumba 70 mbele.
Mimi niko loaded, haipungui kwa sababu natumia vile vilivyojazwa na kusukwasukwa na kumwagika.
Oh, yes.
Nitatoa vimwagika, lakini kubeba kwenye chombo vitabaki vya kwangu.
Papa. I receive.
Neema ya Musa juu yako somebody.
I receive, Papa.
Katika Yesu Kristo.
Amen, Dad.
Umenielewa kwa haraka?
Ndiyo Baba.
Umeelewa kwa haraka?
Ndiyo Dad.
Musa alikuwa neema yake. Alikuwa na neema?
Amina, Baba. Yake.
Tuko sawa? Neema yake.
Ndiyo Baba.
Ndio maana ukiangalia hakuna mahali Musa. Hakuna mahali Musa. Hakuna mahali Musa alikuwa anachanganyikiwa.
Amen.
Pale wale walimgeukia kazi mlalamikia, hey, njaa, njaa, njaa. Akauliza, mimi nimekula.
Sitaki ujana, sema Islamic. Sijui unakula mbingu mbingu. Hapa subiri nani nionyeshe mbingu mbingu leo.
Amina.
Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa.
Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa na mande, Mungu alikuwa akitaka kupiga wana wa Israeli, hawezi wagusa na kwanza Musa.
Amen, Papa.
Sio unaelewa?
Amina.
Hawezi wagusa. Kuna neema Mungu akiachia kwako, watoto wako, hata kama wakikuloga vipi, Mungu atakuangalia unasemaje?
Oh yes, Dad. Oh yes, Papa. Amen, Daddy.
Sijui kama Mungu atakuona unasemaje?
Amen, Papa. Amina, Baba.
Umenuna sana. Mungu atakuona unasemaje wewe?
Oh yes.
Utakachosema wewe, mbingu itafanya.
Oh yes, Papa.
Ukisema wewe, mbingu inafanya. Utazungumza wataka wewe, mbingu itatenda.
Receive, Dad.
Wasomee ile 30 na ngapi pale? 33:17. Wasomee wataelewa Tanzania. Kutoka 33:17. 3:17. Hata leo Tanzania. Msomee hapo mara moja. Mungu anaangalia unasema nini wewe?
Amen. 30.
Unajua wakati mwingine sio kwa wengine mmeishi mpaka mmejikatia tamaa. Mimi sipo na nife, unakuwa na sasa. Kuna matofali mbinguni wanajenga. Utazama tu zege wewe. Na sasa zege. Mimi bora nife. Unajua ukifa unapumzika. Unajua ukifa unapumzika.
Hatujui hata tuendako.
Ndio kuna kelele, ukifa utapumzika. Wewe unajua ukifa unapumzika.
Hatujui.
Hujasoma neno nasema alikuwa tajiri akapelekwa kuzimu moja kwa moja. Mateso yakaendelea. Sababu ule bata dunia kwanza. Usikilize kwanza injili ili ubadilike, ubarikiwe ule.